Nikawa napata ushuhuda wa ndoa fulani. Mtu mmoja alikuwa na ndoa ambayo inampa shida sana. Akaenda kwa nabii. Mungu akamwangalia akamwambia, "Mbona sioni shida? Wewe unasema ndoa yako inapigwa na mizimu ya kwenu. Mbona hamna mizimu?" Katika kuangalia Mungu akamwambia, nenda ukamwambie mume wako, umpigie mume wako magoti, umwambie nisamehe. Wewe una uwezo kumpigia mume wako magoti unaongea. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda nyumbani. Alikuwa amemkosea mume wake. Alivyoenda nyumbani katika kufuata maelekezo ya mtumishi wa Mungu, akafika akampigia mume wake magoti, mume wake alikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Akaanguka sebuleni, akainuka, akabeba na viatu alivyokuwa amebeba, akakimbia mbio, kwa sababu ni kitu ambacho hajawahi kukiona. Ni kama mwanamke kakorofi kaliko kwenye ndoa. Yaani ukiingia unaingia umejipanga ni mkorofi kupitiliza. Sasa huyo mwanamke mkorofi anapiga leo magoti. Ah, my God, my God. Akakimbia. Ikabidi amtumie message. Akamwambia nimetoka kanisani, nimeambiwa mwanamke anatakiwa awe mnyenyekevu, mwanamke anatakiwa amsikilize mume wake, mwanamke anatakiwa afuate. My God, my God, my God. Kama mwanamke kasomi ukaambie hivyo. Ana gari yake na gari yangu, ana biashara yake na biashara yangu, atanifanya nini? Basi hiyo ndoa hautoiona ikiendelea. Leo hii unaona divorce nyingi kwenye ndoa. Ndoa ambazo hazina matunda, ndoa ambazo watoto wanateseka, ndoa ambazo watoto ambao hawaoni msaada wa wazazi. Ni nini? Ni ndoa ambazo zinaharibika, zinaacha watoto ambao wanalelewa na mtu mmoja. Ni nini? Ni kwa sababu watu wanaishi maisha ya kukosa umakini.